Adabu, apambane na hali yake, afu hawezi kuwa kama mimi ninavyofikiria. Kwa sababu gani? Kwanza content yake ni ya kusema sema watu. Mimi nimeimba Kijusi, mtu yote anasikia, imenukuliwa na Professor Kelly Askew from Canada, alikuwa anaandika kitabu Kijusi, inaelezea utoaji mimba, kwamba mtoto alikuwa tumboni, je, angeweza kuongea yule unayemtoa? Mbona we mama na baba mlifanya starehe zenu mkapata ule ujauzito afu mkaenda kunywa dawa ili kutoa ile mimba, yeye anahusika nini? Mshaona? Mimi nimeandika vitu vya hivyo, nimeandika Sauti Jogoo, na album 5 na kila album ina nyimbo 20, nyimbo 100. Akiweza kufikia nyimbo zake 50 ambazo ana nyimbo hata 5 zinajulikana, ndio tuanze kuongea. Afu usimuongelee tena, twende kwenye albamu yangu Welcome to Gambosh.
E bana, kama kawaida kiki zao uwezo wetu watu wa kazi, na leo kwenye Dome Stars tumedondoka hapa, tutapiga story na NIKKI MBISHI, mmoja kati ya memba wa Kikosi Kazi. Atazungumza vingi kuhusiana na show yao ya Serengeti Festival ambayo wamekiwasha siku ya jana, na pia tutafahamu vingi kuhusiana na the album ya Welcome to Gambosh na mambo mengine kama hayo. NIKKI MBISHI, mambo vipi?
Safi sana, nimependa kwa kusema kwamba uwezo wetu kiki zao. Hiyo kiboko.
Hiyo hatari, yani ni uwezo wetu alafu kiki za kwao.
Acha watembelee kiki, sisi tunatembelee uwezo bwana.
Noma sana, umetisha sana NIKKI MBISHI. Labda mimi ningependa nifahamu kwanza from the scratch. Kwa nini NIKKI MBISHI? Ilikuwaje? Kwa nini isingekuwa Nicky Rhymes, Nicky Mistari, Nicky nani? Kwa nini imekuwa NIKKI MBISHI?
Nilikuwa na uwezo wa kuandika mistari yenye maudhui ambayo yana sound kama imeandika mtu mzima, lakini imeandika mimi. After that time niko darasa la 6 na mwanangu hadi leo na appreciate, ni afisa wa ustawi wa jamii wilaya ya Kisarawe. Nafikiri bosi wake sasa hivi ni Nikiwa Pili, zamani alikuwa Gajokate. Anaitwa Alex. Alex ndo alinipatia mimi jina la nilikuwa na jina Nicky J, kwa sababu mimi ndo Nicholas John. As you see, now I was growing up listening to Professor J. Kwa hiyo nili Joseph Haule, yeah, whatever it is, lakini nilipenda mimi kuwa kuna J kwa sababu I was J wanna be, mshanielewa. Lakini ikaenda Nicky J, Nicky J, Nicky J, lakini watu wakaona no, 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 huyu mtoto ni mdogo sana lakini ana mambo makubwa, huyu mbishi huyu. Kwa hiyo ikawa Nicky J ikatolewa, ikawa Mbishi, Mbishi ikawa I love that nigga and that name. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi niwe NIKKI MBISHI.
Noma sana. Kweli tumeona ubishi na uwezo wa kuandika ngoma ni uwezo mkubwa sana. NIKKI MBISHI, kuna kauli moja ambayo inazungumzwa sana mtaani kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao haulipi, lakini tofauti sana kwa NIKKI MBISHI. Tumeona NIKKI MBISHI akidevelop kwa huu mziki wa hip hop ambao mitaa inasema haulipi. Umewezaje kuingiza pesa kwa mziki huu wa hip hop?
Hatuingizi pesa nyingi sana, tusije tukajiongezea maadui kwa watu wakajua mwana wanaingiza mahela mengi sana. Lakini tunajitahidi ku maintain na kuwepo. Kwa mfano Bob Marley nani Lucky Dube ana wimbo wake mmoja unaitwa That's the way it is, the way it is, kwamba be good to your people, yani kuwa mwema kwa watu wako ukiwa unapanda ngazi, kwa sababu inawezekana kuna siku utashuka, utakuta kuna watu wengine ulikuwa unapanda nao ngazi hawajafika juu, alafu mwisho wa siku unakutana njiani wakati wewe ukiwa una drop, alafu kuwasalimia au kufanya chochote, wanakuambia wewe si ulijisifu wakati unapanda, sasa unashuka, sasa wale machizi wako pale pale. Unajua kuna machizi hata wapandagi wala washuki, wame maintain. Kwa hiyo kuna watu sisi tushaona, kuna watu washaikuwa mastaa kuliko sisi, walipata hela kuliko sisi, lakini sasa hivi tuko nao. Kuna watu wengine tunawasaidia, unaweza kusema NIKKI MBISHI ndo ana mahela sana au amefanikiwa sana, lakini wala kuna machizi tuko nao hata kwenye matu basi haya wamepata hela nyingi sana, walitajirika wakati sisi tunawatazama wao kwenye TV. Lakini it's a game, it's about generations zinapishana na nini nini hivyo zinakwenda. Swali lako uliuliza nini ile?
Yani ni kwa sababu gani mziki wa hip hop mtaani haulipi lakini NIKKI MBISHI?
Ndio. Haya, kwa takwimu ndogo nikwambie, tumeondoka na Juma Nature, tuseme wanaume, nani Inspector Harun, mimi nani, angalia percentage ya watu waliokuwepo kwenye hii tour tuliokuwepo, you can realize kwamba most of them are hip hop heads. Ushanielewa? Kwa hiyo bado nguvu yetu inahitajika. Nafikiri ni wasaa mimi nitakuwa kama sauti pia ya usemaji. Shout out kwa mwanangu Gego Master na wanangu wote ambao wanaishi wanaipambania hip hop. Mi kwa niaba ya hata tulikuwa na kina Joh Makini, Weusi, the whole crews, yani crews zote unazijua, mageng yote ya hip hop. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nitakuwa msemaji wao na wana hip hop.
Wanatakiwa wajue, kwa sababu mwisho wa siku kwamba hata machali tunaofanya nao kazi wanafanya inaingiza muziki. Kinata MC, shout out kwake, Sholo Mwamba is my nigga, au sio? Wanajua bwana, sisi wenyewe tumetokea nyie, ndio maana hata wale waitwa ma MC na ma hip hop ndio ma MC, wana singeli wanaimbaga mistari ya hip hop. Kwa hiyo umeona nguvu ya hip hop, hauwezi kuiepuka hip hop kwa vyovyote vile. Kwa hiyo we shout out kwa wizara, waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa pamoja na Dr. Abasi, katibu wa wizara yetu, na naibu waziri wa kwanza ilitoka 2011 tarehe 26 Novemba, ilikuwa inaitwa Sauti ya Jogoo, ambayo ndani yake kuna ma Playboy, sijui kila siku, sijui nyakati za mashaka ile. Sasa hivi nazungumzia miaka 11 iliyopita. Umeshaona? Albamu yangu ya pili ilitoka 2013 ambayo ilikuwa ni Mao kwa XI. Sawa. Ambayo ndani yake kuna ngoma kama Nay wa Mitego zile, sijui Pesa Kwanza, sijui nini hiyo. Albamu yangu ya tatu ilikuwa ni Ufunuo wa Unju bin Unoki. Na zote hazipungui nyimbo 20, 22 kwenda juu. Albamu yangu ya nne ndio ilivunja rekodi, Sam Magoli, Samata na nani kipindi kile hizo. Kila mtu anajua Sam Magoli. Na albamu hii ndio hii hapa. Sasa the gap kati ya hizo nyingine zote zilizopita ilikuwa 2011. Albamu nyingine nikaitoa 2013, ilikuwa inapishana miaka miwili miwili. Alafu nyingine elfu mbili na no, nikairusha 2015.
15. 15.
Alafu nyingine 2018. Alafu nyingine ni 2022. Hii sasa imekaa miaka minne toka 18 hadi 20. Kwa hiyo pia nilikuwa na muda mrefu wa kujiandaa hapo, lakini pia nilikuwa tayari, ingeweza kuwa tayari muda mrefu, lakini katikati kulikuwa na shughuli nyingi sana za kikosi kazi. Kwa hiyo ikabidi nikadedicate muda wangu mwingi sana kufanya shughuli za kikosi kazi kuliko, lakini by that time pia tulikuwa tunabishana. Kwa mfano kama Stereo alitoa albamu yake Experience, siwezi mimi kutoa album na Stereo kutoa album afu sisi wote kikosi kazi. Ushaelewa hivyo.
Kwenye albamu ya Welcome to Gambosh, nataka unitajie katika ngoma 20 ambazo zipo kwenye album. Nataka nifahamu ngoma 5 ambazo kipindi unazichora na kuzirekodi ulikuwa unazifeel na unaona ni ngoma ambazo pengine zimebeba album.
Ngoma pengine nazozifikiria mimi inawezekana zijabeba album, lakini maoni ya wananchi na mashabiki ndio na wafuasi ndio yana make sense zaidi. Kuna ngoma yangu ya nilifanya na Nash MC inaitwa Adim Part 2.
Adimu part 2 ya.
Ile imeonekana kuwashika sana watu kuliko hata ngoma nilizokuwa nafikiria mimi. Ukiangalia ngoma ya Wanyonge nimefanya na Makamua, imegusa sana watu sababu imeelezea the real situation and the happenings za maisha tunayoishi. Ukiangalia wimbo gani tena, zipo nyimbo nyingi sana. Zipo nyingi sana, nyimbo 22 sio kidogo. Ukiangalia nyingine zishatoka, kwa mfano kama Nitumie Link hiyo Akijaeleweka, Vita ya Benghazi, Straight Outta Gambosh, ile freestyle, sio wanene huko, sio wapi wapi. Zipo nyingi, lakini kuna nyimbo zimegusa watu directly, lakini mimi siwezi kumjaji mtu ameguswa kiasi gani, na yote ninayoongea ni personal, yani personal views za watu. Bwana, wimbo huu umenigusa, huu umenigusa. Yeah.
Ya, katika ngoma ambazo zimetoka kwenye album, ni ngoma gani moja ambayo ilikupa challenge sana kwenye kufanya vocal? Yaani ilikuwa ina njia njia nyingi sana katika hizo ngoma.
Hamna. Kwa sababu mimi nina uzoefu tayari. Mimi hamna kitu ina challenge studio. Labda in challenge sokoni huko ndo unajua kuna mambo mengi, lakini studio hamna kitu ina challenge.
Okay, album ya Welcome to Gambosh ni album ambayo unaiuza wewe mwenyewe au una mawakala wako ambao wanauza album?
Hapa hapa nilikuwa nataka niseme kwamba umeona hizi platforms zinauza hii kitu nilisema sehemu nyingine, lakini naomba nirudie tena, ikizidi kuwa nyingi labda utanielewa zaidi. Nikki Mbishi ni hip hop icon hapa Tanzania, whether they accept or not. Lakini hata hao watangazaji, wewe nenda katembea hapo chini, shuka hapo chini na mic yako, watafute wasanii watano, waambie hivi, tafuta mashabiki tu, uliza nitajie wasanii wako watano wa hip hop, utakuta Nikki Mbishi ametokea mara ngapi. Umeshanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, ili kumpa motisha Nikki Mbishi aendelee kudeliver kazi zake na watu wengine waendelee kuzisikiza, it means kwamba mimi ninavyotoa kazi site kama Boomplay, unategemea mimi nije kuweka nyimbo zangu afu tuanze kukusanya makusanyo ndo nilipe? Una motivate yule msanii, Nikki, we have got your album, it's a new album, it was one of the most anticipated albums, sawa, take this 20 million, shika milioni 10, shika milioni 20, si ndio? Alafu album yako tutauza, tutarudi kwenye royalties zetu, tutagawana percentage. Lakini wale jamaa hawaoni sisi tunaifavor industry yao. Yani mimi kuendelea kupambana nikiwa studio nahangaika na ingia, hawaoni kwamba mimi pia naisaidia industry yao iwepo, kwa sababu wale sio ndo wanaoimiliki Boomplay.
Wale ni mawakala tu, kwa sababu Boomplay ipo dunia nzima. Kwa nini why don't you play your part? Yaani kwa nini nyewe Boomplay mnajisikia fahari sana kumlipa hela nyingi Wizkid na Davido, lakini hamjisikii fahari kumlipa Nikki Mbishi, kwa sababu atawazidi hela na mishahara yenu mnayopewa, si ndio? Ndio maana nilikuwaga kule nikajitoa, do a favor. Hata mdosi yule alikuwa ana supply kipindi hicho kia analogi, lakini akiona albamu yako kali alikuwa ana favor. You see that? Kwa hiyo sio kwamba hatupendi kuuza huko, you don't do any favors. Alafu favor mnawapea watu ambao wanawajua. Fulani tunadili naye kwenye mtandao, hata msanii wake akiwa na kidogo, mgeni milioni 20, lakini ambao wanao deserve, they don't be provided with that kind au amount of money. Kwa hiyo changamoto yao ni kwamba msanii sio lazima auze kwanza ndo apate hela. Kitendo cha yeye kuleta tu mu appreciate kidogo. Yale mambo ya exclusive niliongelea, eti kuna TV au radio, kama kuna kazi yako mpya unaitoa hujitambulishia kwao, wanakukunjia. Do they know what exclusive it au exclusivity manake nini? Manake kwamba wewe ni TV fulani, sawa, unahitaji Nikki Mbishi video yake ianze kuonekana hapo kwako na ngoma yake itambulishiwe hapo kwako. Ina maana amefanya promo, jamani, ikifika saa 4 usiku niangalieni hapa taarifa, taarifa.com, si ndio?
Yeah, .com.
That means taarifa.com they have to pay me. Kwa sababu gani? Unajua coverage nitaongezea nikisema kwamba hii ngoma yangu mpya alafu haitaonekana popote kwa mara ya kwanza ni hapa. Unajua watu wangapi wanatamani kila kitu kionekane kwao mara ya kwanza?
Yeah, right.
Haya, naita mapumbu yangu kwa ya kazi bure. Nikki, shika milioni 3 hizi tunataka utugie exclusive. They do that nje, exclusive inalipiwa. Huku Bongo eti mtu sanii akipo exclusive aenda kunyenyekea. Sinyenyekei. Ndio maana mimi ngoma yangu napoenda kuitambulisha video yangu waga siangalie hawa ni radio fulani wala mimi natoa popote. Kwanza video yangu mimi natoaga YouTube afu nakaa kimya. Anaitaka zamani mimi nienda radio moja kubwa sana hapa Afrika Mashariki, TV moja kubwa sana ya Afrika Mashariki. Wakaniambia tuwezi kupiga ngoma yako kwa sababu tayari tushaiona sehemu nyingine. Siku zilizofuata wakapiga kwamba leo mnapiga kwa nini? Kumbe mmetaka exclusive, kampuni kubwa mlinilipa. Fucking.
Okay, Nikki Mbishi. Kwa hiyo labda tunaomba tuambie sasa album ya Welcome to Gambosh kama haiuzi kwenye platform kama hizo Boomplay, shabiki yako sasa hivi anaipata wapi Welcome to Gambosh?
Mafanzi wangu wanifuatilie mimi kwa sababu mimi naamini kwamba hata huko kwenye hiyo mitandao ambako watu wanaenda kuweka kazi huko, sawa. Shabiki wa kweli ni yule ambaye anaumia, anaona kiasi ninachokitoa hiki nilitamani kimfikie Nikki Mbishi. Lakini mimi naomba niwasii watu wote wanaodeal deal. Mimi nilikuwa kwenye kampuni kubwa ile ya Mdundo ambayo inauza. Kumbuka the most downloaded artist in East Africa ilikuwa ni mimi. Hakuna boya yoyote alionifikia. Wote unaojua pamoja na wanaoimba Bongo Flava zao zote. Mimi ndo nilikuwa nikikimbiza kule. Kwa nini nilijitoa? They don't do any favor. Natoa maalbum na album. Hamna hata album yangu moja sema bwana Nikki njoo zindue album Nairobi. Itakuwa chini ya Mdundo hivyo. They don't do any favor. Yani tunawagea wao content. Mimi naweka nyimbo 200 mule, wanapata wao hela. Mimi unakuja kunigea vile milioni 2 sijui ngapi ngapi baada ya miezi mitatu sita. Mimi siwezi kukaa miezi 6 mitatu nasubiri milioni 2. Nimewagea content ya kuongezea mabilioni ya fedha afu niambie hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo shabiki wangu wa kweli anani approach, afu uzuri am available and open. Mtu yote akija mimi naongea naye poa, as long as amekuja straight, sio anakuja kuniletea siasa au maneno maneno siyaelewi. Ushanielewa? Bora hela yako ya shabiki wako unayempenda hakikisha confirm imemfikia yeye mwenyewe, sio hizo mama site hizo tunaweza kuagea mahela afu au they don't do any favor for us. Kwa hiyo watu wafuatilie kurasa zangu, peji zangu na nini nini na utaratibu mwingine. Nikipata sehemu zingine ambazo kuna makampuni ya usambazaji wa kazi za wasanii ambao wako poa, watazipata huko kazi zangu, ingawa najua wanaodurufu kazi za wasanii na kuzivujisha kwenye mitandao watakuwepo tu, lakini niwaambie mafanzi wangu, popote utakapopata kazi yangu online, ujue hujanisupport mimi, na usije ukaniambia da Nikki nakubali na nyimbo zako zote, you didn't buy it from me.
Bana noma sana, kiki zao uwezo wetu watu wa kazi. Bado tupo hapa tunapiga story na Nikki Mbishi. Bana myself naitwa Edfield na hapa heshima nyingi kwao wa Emax Store ndo wamesababisha unyamwezi huu hapa. Labda kwa kumalizia Nikki Mbishi, Kikosi Kazi imekuwa ni member ambao mmekuwa ni special katika tamasha la Serengeti Festival. Neno moja kwa uongozi wa Serengeti Festival, na mlijisikiaje mara kwanza mnaambiwa mtakuwa performance kwenye stage ya Serengeti?
Kwanza nishukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu, naibu waziri pamoja na katibu mkuu. Waziri ingawa hatukumuona, Lakini salamu zetu tutazipata kupitia katibu mkuu Dr. Abbas pale, au sio? We appreciate. Na kupitia katibu mkuu, makamo, waziri, naibu kwa maana nyingine, na waziri mwenyewe, tunaomba salamu hizi azifikishe kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, au sio? Our president, au sio? Ametutazama kwa jicho lingine, ameona kwamba hii kitu ni fursa. Unajua mtoto kwa mama hakui bwana. Kwa hiyo as long as mimi kama artist au kwa niaba ya maartist wengine waliopata fursa na wasiopata fursa, atupokee akiona tuna jambo letu, na kama kashatuonyesha nia hii ya dhati ya kufanya vitu hivi. Kusema kweli mimi sio mwanasiasa, sijabarikiwa hivyo, lakini naomba niseme tunashukuru kila kitu, sababu so far matamasha yalikuwa yakiandaliwa na maredio na ma TV na nini, sasa hivi hayapo. Ni serikali tu ndio imeweza kututazama wasanii. Hakuna cha Fiesta wala sijui Wasafi wala Kikwetu kwetu wala hamna.